Ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria kanuni za adhabu sura namba 16 inaainisha ubakaji na ulawiti kuwa ni makosa ya jinai. Kwa mujibu wa sheria hii, kosa la ubakaji limeainishwa chini ya kifungu cha 130 na adhabu yake imeainishwa kwenye kifungu cha 131. Aidha, kosa la ulawiti na adhabu yake zimeainishwa chini ya kifungu cha 154 cha sheria hii. Makosa yote mawili yametolewa adhabu tofauti kulingana na mazingira na namna kosa lilivyotendeka. Adhabu ya chini ya makosa hayo ni kifungo cha miaka 30 na adhabu ya juu ni kifungo cha maisha jela. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vifungu hivyo makosa yote mawili yanapotendeka kwa mtoto chini ya miaka 10, adhabu yake ni kifungo cha maisha jela. Pia adhabu hizo zinaweza kuambatana na kulipa fidia kwa kiwango kinachoamriwa na mahakama. Asante
Mheshimiwa Judith Kapinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina swali moja la nyongeza kama ifuatavyo. Vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto vimekuwa vikiongezeka siku baada ya siku, na utaratibu wa kuendesha mashtaka ya kesi za ubakaji na ulawiti kwa watoto kulingana na sheria ya ushahidi, yaani Evidence Act, inampa mtoto mzigo wa kuthibitisha kwamba amebakwa ama amelawitiwa. Sasa serikali haioni umuhimu wa kufanyia mapitio sheria ya ushahidi ili kuhakikisha mazingira ya kutoa ushahidi katika kesi za ubakaji za watoto na pamoja na kesi za ulawiti kwa watoto zinawekewa mazingira zinazolinda haki za watoto katika kesi hizo?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Judith Kapinga, mbunge viti maalum, kama alivyouliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba matendo ya ulawiti kwa watoto na ubakaji yamekuwa yakikithiri, lakini halitokani na mapungufu kwenye sheria. Moja, sheria kwenye makosa ya jinai, Mheshimiwa Mwenyekiti, uthibitisho au threshold ya kiwango cha uthibitishaji wa makosa ya jinai ni beyond reasonable doubt, yani uthibitishe pasipo kuacha shaka yoyote. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili na akaunda tume maalum ya haki jinai ambayo jana ilifanya kazi hiyo, ikiwa mojawapo ni kuhakikisha kwanza vyombo vyetu ambao ni functionaries of the law, ambapo ni ofisi ya mwendesha mashtaka, polisi ambao ndio wana wajibu kwanza wa kupokea ripoti ya uhalifu au utendekaji wa kosa, lakini pili kufanya uchunguzi, na tatu kupeleka sasa kupitia kwa ofisi ya Solicitor General kupeleka mashtaka mahakamani, na nne kazi ya mahakama kwa maana ya dispensation of justice. Sasa changamoto ya mambo haya, na ukizungumzia na sheria ya ushahidi alivyoieleza mheshimiwa aliyofanyiwa marekebisho mwaka 2004, sheria hii inaeleza kiwango cha uthibitishaji ni pasipo kuacha shaka, kwa sababu ukiacha hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, athari yake kuna watu wanaweza wakaumizwa kwa sababu ya kesi za kutengeneza. Ushahidi umeonekana unaharibika kwanza katika ngazi ya upelelezi. Watoto wanafanyiwa matendo haya na wakati mwingine kunakuwa hauna ushahidi, kwa mfano wa ujazaji wa PF3, na kesi inavyoenda kule inakuwa imeharibika. Lakini eneo jingine la uharibifu wa mashauri haya na kushindwa kuthibitisha ni pale ambapo waendesha mashtaka au wale wazazi, kunapokuwa na dhamana, yule mtuhumiwa anatoka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nje na anaharibu ushahidi. Wapo ambao ushahidi unaeleza kwamba wamekuwa wakibagei na wazazi na wanalipana huko, na matokeo yake haendi mahakamani kwenda kutoa ushahidi, na mahakamani huwezi ukashinda kesi bila kuwa na ushahidi. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatokea katika mazingira ambayo kwamba sheria zetu katika usimamizi wake, ile enforcement katika dispensation of justice, namna ya utoaji wa ushahidi kwa watoto wadogo Mheshimiwa, nimkumbushe tu Mheshimiwa Judith Kapinga kwamba sheria ya ushahidi inatoa usikilizaji wa mashauri haya in camera, kwamba hasikilizi kwenye public hearing kwa maana ya aibu na kutunza ile heshima ya mtoto. Kwa hiyo wale wasaidizi wake wanaweza kumsikiliza, na bado sheria hiyo ya ushahidi inatoa haki pia ya kupima uwezo wa mtoto kama ana uwezo wa kutoa ushahidi mahakamani au mtu mwingine aweze kusimamia. Kwa hiyo kwenye eneo la sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya sheria ya ushahidi bado tutaweza kuona kama kuna mapendekezo ambayo anayaona. Nishukuru tu kwamba ameweza kuliona, tutayachukua na kuweza kushauriana na mamlaka kuweza kuona eneo gani ambalo tunafikiri sheria ina mapungufu. Na kwa kufanya tu hilo, hata Wizara ya Maendeleo ya Jamii tayari wamekwisha kaa kikao na kuona kama tunaweza tukaondoa dhamana kwenye makosa ya aina hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Patrobas Katambi kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, nashukuru kwa majibu hayo. Tunaendelea. Sophia Mwakagenda, nimekuona.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa shida kubwa sana inayopata watu wenye ulemavu hasa wenye uoni hafifu, serikali haioni umuhimu sasa wa kutengeneza dokumenti zenye nukta nundu ili hao watu wenye wanaopata shida ya kusoma waweze kujua taarifa za mikopo katika halmashauri zetu?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hii ni muhimu na sisi tunaichukua kwa ajili ya kuifanyia kazi ili kuwawezesha watu wenye ulemavu au uoni hafifu waweze kupata uwezo wa kuaccess taarifa hizo kupitia taarifa za nukta nundu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo John Dugange kwa majibu ya maswali hayo ya Bunge. Tunaendelea. Mheshimiwa wabunge, tunaanza na ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mwaka 1989 serikali kupitia mfuko ya NSSF uliokuwa PPF iliwapa mafao waliokuwa wafanyakazi wa viwanda vya Kiltex na Sungura Tex Gongo la Mboto baada ya ukomo wa ajira zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Aprili 2022 mfuko wa PSSF ulipokea malalamiko ya waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha Sungura Tex wapatao 644 wakiwa wakidai kuwa hawakulipwa mafao kikamilifu na uliokuwa mfuko wa PPF. Baada ya mfuko kufanya uchambuzi wa madai hayo, imeonekana kuwa wafanyakazi hao walishalipwa mafao kikamilifu isipokuwa baadhi yao wanasubiri kufikisha miaka 55 ili waanze kulipwa pensheni ya mwezi. Kuhusu wafanyakazi wa kiwanda cha Kiltex, mfuko haujapokea malalamiko yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iko tayari kuendelea kushirikiana na Mheshimiwa mbunge na wabunge wengine kama wafanyakazi hao wapo ili kutatua changamoto ya waliokuwa wafanyakazi wa viwanda vya Kiltex na Sungura Tex Gongo la Mboto. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Kwa kuwa swala hili limekuwa likijitokeza mara kwa mara, je, Naibu Waziri atakuwa tayari kuambatana na mimi kwenda kukutana na wafanyakazi hao ambao wana malalamiko ya muda mrefu ili kuweza kuwapatia majibu waweze kufunga shauri hili kwa mara moja?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama nilivyoeleza na kujibu kwenye swali la msingi kwamba sisi tuko tayari kuweza kutoa ushirikiano wa kutosha kwa Mheshimiwa mbunge ili kwenda kutatua changamoto za wafanyakazi hawa na kuweza kulifanyia uchunguzi wa kina, na kama wapo wanaostahili kulipwa basi watalipwa na tutaweza kulifanyia kazi kwa hiyo.
Mheshimiwa Rita Kabati, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niulize swali moja la nyongeza. Barabara ya Mahenge inayopita Udekwa inatokeza mpaka Ilula ni barabara muhimu sana, ni barabara mbadala ya barabara ya mlima wa Kitonga kama magari yakikwama. Je, ni lini serikali itaipa umuhimu mkubwa sana Ili barabara hii ijengwe, kusiwepo na matatizo ya inapotokea katika ile barabara ya Kitonga, magari yaweze kupita katika hii barabara.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Mahenge mpaka kwenda Ilula ambayo ni kama barabara ya mchepuo, tunatambua umuhimu wake na tutawatuma TARURA mkoa wa Iringa waende wakafanya tathmini halisi na watuletee tutafute fedha kwa ajili ya utengenezaji. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Eid.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wananchi wa jimbo la Msalala hasa kata ya Ngaya na kata ya Isaka tayari wana eneo na tayari tumeshajenga vituo vya polisi viko kwenye hatua ya lenta. Sasa ni lini serikali itatenga fedha ili ije imalizie vituo hivi viwili ili wananchi waweze kupata huduma hiyo haraka? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Idi mbunge wa Msalala kama ifuatavyo.
Uliza kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa juhudi anazofanya za kuhamasisha wananchi wake kuchangia ujenzi wa vituo hivi ikiwa ni pamoja na halmashauri ya Msalala. Nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba kadri hali ya fedha itakavyoruhusu, vituo hivi vya kata mbili ambavyo vimeshajengwa kiwango cha lenta tutaviunga mkono kwa kumalizia baadhi ya vifaa vinavyopatikana madukani, viwandani sore, ili ujenzi wake uweze kukamilishwa. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Agnes.
Wa mkataba.
Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali imekiri kwamba kuna changamoto kubwa ya umeme nchini, lakini wamekuwa wakikata umeme bila kuwapa taarifa wateja wao na kusababisha uharibifu mkubwa wa vifaa vya majumbani, lakini pia na miundombinu ya viwandani. Je, serikali sasa iko tayari kuanza kuwalipa fidia wateja wao wanaoathirika na kukatika kwa umeme?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Kunti Majala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukatikaji wa umeme ni wa aina mbili. Kuna kukata kwa vile tumepanga kukata ili tufanye matengenezo, lakini kuna kukatika kwa sababu ya hitilafu ambazo ziko hata nje ya uwezo wa binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vitu ambavyo shirika letu la TANESCO limejitahidi sana kufanya ni kutoa taarifa ya makatizo ya umeme yale ambayo tumeyapanga. Na kiukweli katika hilo mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tumewaelekeza na wamejitahidi katika siku za hivi karibuni, matengenezo ambayo yanafanyika tunahakikisha tunayaratibu na taarifa zinatolewa kwa wateja wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye yale makatizo ambayo hatukuyatarajia ni mashine imezidiwa kama ndugu zetu wa Kariakoo. Juzi tarehe 23 transformer moja ilipata hitilafu kwa sababu ilipokea mzigo mkubwa kuzidi ilivyotarajia. Mvua zimenyesha, waya zimekatika na vitu kama hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuhakikisha kwamba matukio hayo hayatokei, lakini tunaweza tukafika kwenye utaratibu wa kawaida kuona namna gani ambavyo sheria inaweza ikachukuliwa ili sasa yule ambaye anastahili kupata haki fulani aweze kuipata kwa mujibu wa sheria tulizokuwa nazo.
Mheshimiwa Asia, endelea na Wizara ya Nishati. Sasa Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuondoa tatizo la ukatikaji umeme nchini, serikali imebuni na imeanza utekelezaji wa mradi kabambe wa gridi imara unaolenga kuboresha upatikanaji wa umeme nchini kwa kufanya uboreshaji mkubwa kwenye miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme. Katika mradi huo, pamoja na kazi nyingine, jumla ya kilomita zipatazo 3930 za njia ya kusafirisha umeme zitajengwa, jumla ya vituo vikubwa vya kupoza umeme 62 vitajengwa na kilomita zipatazo 2572 za njia ya usambazaji wa umeme zitajengwa. Katika kutekeleza mradi huu, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 500 kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutatua changamoto ya upungufu wa umeme nchini, serikali inaendelea na jitihada za kuongeza uzalishaji umeme kupitia vyanzo mbalimbali kama vile gesi, maji, umeme jua na upepo. Miradi hiyo iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Inatarajiwa kuwa Utekelezaji wa miradi hiyo utakapokamilika utaondoa kabisa kero ya ukatikaji wa umeme nchini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nisikitike sana kwamba sijui kama swali langu lilieleweka vizuri, kwa sababu mimi nilitaka kufahamu kwa nini umeme unakatika katika kwenye maeneo ya biashara. Sikutaka kwamba kwa nini unakatika kwenye nchi nzima, kwa sababu najua tatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, ningetamani kufahamu nini mkakati wa serikali kuacha maeneo ya biashara nyakati za mchana waweze kufanya kazi kwa kutokukata umeme, na umeme huo mkakata nyakati za jioni ili kama kuna matengenezo yoyote yaweze kuendelea. Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme umekuwa ukikatika mara 5 kwa siku katika siku 7 katika soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo ni sehemu ambayo wafanyabiashara wengi sana wanafanya biashara zao. Je, serikali ina mpango gani wa kuondoa mgao wa umeme katika soko la Kariakoo na maeneo mengine ya biashara nyakati za mchana ili watu waweze kufanya biashara zao na usiku waendelee na utaratibu wao? Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwaifunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na la kwanza la jumla kwamba umeme unapokatika hauchagui sehemu za kukatika kwa sababu njia inakuwa ni ndefu sana, lakini kwa sababu serikali inafahamu kuna changamoto hiyo, ndiyo sasa imetengeneza mradi ambao unaenda kuondoa matatizo ya ukatikaji umeme katika maeneo yote nchini, lakini kwa umaalumu wa maeneo ya biashara kama ambavyo Mheshimiwa Mwaifunga amesema. Mwezi wa pili katikati, mbele ya Mheshimiwa Rais tunatarajia kusaini miradi ya kupeleka umeme kwenye maeneo maalum ya kibiashara ambayo imeanzishwa project inayoitwa Project Mapato katika shirika letu la TANESCO, na ikilenga hasa kwenye maeneo haya ambayo ni ya kibiashara ili ipate umeme wa uhakika muda wote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa umahususi wa soko letu la Kariakoo, nimweleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba soko la Kariakoo linapokea umeme kutoka kwenye vituo vya kupoza umeme vinne vya Ilala, vya Posta, vya Mnazi Mmoja na vya Station, na inapokea umeme kwa njia za kuleta umeme tunazoziita feeders 13 kutoka kwenye haya maeneo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba haya maeneo yanasaidiana katika kupeleka umeme kwenye eneo hili. Ni kweli kwamba eneo la Kariakoo linapata shida ya umeme mara kwa mara, lakini ni kwa sababu ya shughuli ambazo zinaongezeka pale na pengine tunakuwa hatuna taarifa. Lakini tulichokubaliana ni kuongeza uwezo wa transformer zilizoko kwenye eneo lile ili kuhakikisha kwamba umeme unapatikana muda mwingi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kugawana umeme huyu apate mchana apate usiku ni kulingana na maeneo ya mahitaji, kwa sababu kuna maeneo mengine ya biashara yanahitaji umeme mchana na mengine yanahitaji usiku na pengine ni muda wote. Nachoweza kuhakikishia waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba serikali imejipanga kuhakikisha maeneo yote ya kibiashara yanapata dedicated lines maalum kwa ajili ya kuhakikisha umeme unapatikana muda wote katika maeneo hayo, na hilo litafanyika kupitia hiyo project Mapato, lakini na TANESCO pia itaendelea kulitizama eneo la Kariakoo kama eneo maalum la kimkakati kwa ajili ya
Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu, mbunge wa jimbo la Iringa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Sheria ya Misitu sura ya 323 haijazuia upitishaji wa nguzo za umeme katika hifadhi za misitu hapa nchini. Kupitia kifungu cha 26 cha Sheria ya Misitu namba 14 ya mwaka 2002, utaratibu umewekwa kwa taasisi au mtu anayetaka kufanya shughuli mbalimbali ndani ya hifadhi ya misitu, na utaratibu huo unamtaka mtu huyo au taasisi kuwa na kibali kutoka kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kinachomruhusu kufanya shughuli husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika serikali kupitia TFS kwa nyakati tofauti imekuwa inashirikisha wizara za kisekta kukamilisha miradi ya kimkakati ya kupeleka umeme vijijini bila kuchelewa.
Mheshimiwa Jessica.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mepesi ya serikali, naomba nitoe ushauri mmoja, lakini pia nina swali moja la nyongeza. Kwanza, tuwaombe Wizara ya Maliasili pamoja na dhamana kubwa waliopewa ya kulinda maliasili za taifa letu, lakini wajue wana wajibu pia wa kuruhusu Watanzania wahudumiwe bila wao kuwa kikwazo. Swala la pili, eneo la msitu, hifadhi ya msitu Kihesa Kilolo ni eneo ambalo limepitia mchakato mkubwa mpaka kutengwa kwa ajili ya kujenga kituo cha utalii kusini. Nilikuwa nataka kuuliza ni lini hasa, maana swali hili tunaliuliza tangu 2021 Januari na tunapata majibu yasiyokuwa straight. Naomba leo Mheshimiwa Naibu Waziri utuhakikishie hapa ni lini hasa ujenzi wa kituo cha utalii kusini Kihesa Kilolo utaanza chini ya mradi wa REGROW, kwa sababu miradi mingine yote ya REGROW inaendelea na imeanza, kasoro kituo cha utalii kusini Kihesa Kilolo.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Jessica kwa namna ambavyo anaendelea kufuatilia mradi huu wa ujenzi wa kituo cha Information Center ambacho kitasaidia upatikanaji wa ofisi mbalimbali, lakini pia kuwezesha masuala ya utalii ili yaweze kuendelea vizuri. Naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba natambua kwamba wananchi wa Iringa wana hamu kubwa sana ya ujenzi wa jengo hili ambayo inatarajiwa kujengwa ghorofa 5 pamoja na jengo lingine la kituo cha utafiti. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba ujenzi huu unatarajiwa kuanza mwezi Mei, na sasa hivi tulikuwa tuna mkandarasi ambaye alikuwa anaangalia michoro na michoro tayari imeshakamilika, na kulikuwa kuna marekebisho kidogo, na utaratibu sasa wa kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi umeshaanza. Hivi ninavyoongea tunatarajia kumpata na mwezi wa 5 ujenzi unaanza, na nimhakikishie tu kwamba tuko ndani ya muda na ujenzi huu unatarajiwa kukamilika mwaka 2025. Lingine amesema ni ushauri tunaupokea, lakini nataka nimkumbushe tu kwamba utaratibu wa utoaji wa vibali kwenye maeneo ya misitu ambapo unatarajiwa miti kukatwa unategemea hasa hasa mteja anayetarajia kupitisha nguzo za umeme au amekamilisha kulipa tozo zote zinazotakiwa. Na misitu hii inasimamiwa na serikali kuu kupitia wakala za huduma za misitu Tanzania, lakini kuna misitu mingine inasimamiwa na halmashauri na mingine ni misitu ya vijiji. Kwa misitu ya halmashauri na vijiji tuna kamati za uvunaji ambazo zinasimamiwa, ziko chini ya wilaya, na kamati hizo pia zinatoa vibali baada ya kuwa mteja amekamilisha taratibu zote za ulipaji wa tozo, na tozo hizi zinasimamiwa na Wizara ya Fedha. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther Matiko, nimekuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza bunge lako tukufu hapa kwamba hamna ucheleweshaji wala wa kutoa vibali vya kupitisha umeme kwenda wa vijijini. Sasa ningetaka kujua Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuja Wizara ya Nishati kwenye kamati ya bajeti wakaeleza moja ya kikwazo kikubwa cha kuchelewesha kupeleka umeme vijijini ni kuzuiwa au kuchelewesha kwa vibali na TFS. Lakini leo Mheshimiwa Waziri unaeleza kwamba hamna huo ucheleweshaji. Ningetaka kujua ni katika wizara hizi mbili ambazo zote za serikalini, ni yupi anaongea uongo katika kuhakikisha kwamba umeme unafika kwa wananchi vijijini?
Mheshimiwa Matiko, hilo neno la uongo naomba uliondoe.
Ningependa kujua serikali hizi yani Wizara ya Nishati na Wizara ya Maliasili na Utalii, Ni serikali ni wizara ambazo ziko ndani ya serikali.
Ipi iko sahihi? Sawa. Umeshaeleweka ipi iko sahihi?
Naondoa uongo sana, nanyosha vizuri swali.
Ndio.
Mnaliambia nini bunge na wananchi kinachochelewesha umeme kwenda vijijini wakati nyinyi ni wizara mbili ambazo mpo ndani ya serikali, sio kwamba ni kutoka hata kwenye sekta binafsi?
Mheshimiwa Matiko, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba ujibu kwa ufupi kabisa namna ambavyo ameuliza. Ameuliza kwa urefu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kusema wizara zote mbili, ya nishati na ya Maliasili na Utalii, zimesema ukweli, na ninataka nimhakikishie tu kwamba wizara hizi zinafanya kazi kwa mashirikiano. Kabla Wizara ya Nishati haijatekeleza miradi yake, ni lazima mteja au amekamilisha taratibu zote ikiwemo malipo ya tozo. Kama tozo hajalipa, basi vibali hawezi kuvipata kwa wakati. Kwa hiyo nataka niliseme hili wazi kwamba wateja wengi wanasingizia kwamba vibali vinacheleweshwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, lakini ili nikupe kibali ni lazima uwe umetekeleza masharti yote ikiwemo ulipaji wa tozo. Sasa kama tozo umeshamaliza kulipa, kwa nini mimi nikunyime kibali? Mheshimiwa Mwenyekiti, ndivyo utaratibu unavyotakiwa, na wengi wateja wanataka tusamehe, wengi wao wanataka tusamehe ulipaji wa tozo. Kwa hiyo kama mteja anahitaji kusamehewa tozo, basi awasilishe kwenye mamlaka husika ambayo ni Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha, waziri mwenye dhamana ataangalia kama kuna haja ya kutoa msamaha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba, litaulizwa na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa jimbo la Mlimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya uwindaji ya Kilombero North Limited imekodishwa kitalu cha uwindaji cha Mlimba North ambacho ni sehemu ya bonde la mto Kilombero. Maeneo ya kitalu hicho ni chanzo muhimu cha maji yanayoingia katika mto Kilombero ambayo pia yanachangia katika mradi wa kitaifa wa kuzalisha umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la kitalu cha uwindaji cha Mlimba ni moja kati ya maeneo yanayoshughulikiwa na kamati ya mawaziri 8 inayofanyia kazi migogoro hiyo iliyopo katika vijiji 975. Kufuatia kamati hiyo, timu ya wataalamu ya kitaifa inayohusika na utatuzi wa migogoro kwa kushirikiana na mkoa wa Morogoro na wilaya za Kilombero, Malinyi na Ulanga imeshakwenda kwenye eneo lenye mgogoro huo kwa lengo la kufanya tathmini na kubaini maeneo halisi yanayostahili kuhifadhiwa kwa maslahi mapana ya taifa na maeneo mengine wataachiwa wananchi ili waendelee kufanya shughuli zao ikiwemo kilimo, makazi na ufugaji.
Mheshimiwa Saashisha,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Kunambi, swali lake hapa linauliza ni lini serikali itatatua mgogoro huu? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kupunguza migogoro na kuimarisha sense of ownership kati ya Mlima Kilimanjaro na vijiji vya Foo, Mkuu, Ndoo, Kilanya, Sawe, Nguni na kule Kieri, serikali ilituahidi kutuletea fedha za CCR ili tujenge madarasa. Na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri uliahidi hapa bungeni kwamba mtatupa fedha hizo. Je, ni lini serikali itatuletea fedha hizi za CCR? Asante.
majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saashisha kwa niaba ya Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nifafanue kwenye swala la lini serikali itatatua. Kwenye jibu langu la msingi nimeeleza kwamba Kwa sasa hivi kamati ya mawaziri 8 imeshapita maeneo takribani yote hapa nchini na imeacha kila mkoa kamati inayofanya tathmini. Kuna baadhi ya maeneo tayari uthamini umeshaanza, lakini kuna maeneo ambayo wananchi tayari walikuwa ishavamia kwenye maeneo kama hilo la Kilombero. Tunafanya tathmini kuangalia eneo lipi ambalo litakuwa ni la muhimu kuokoa kile kiini ambacho kitatunza haya maji kwa ajili ya kuyapeleka katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Tathmini hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko uwandani inafanyika na inashirikisha wananchi wa Mlimba hatua kwa hatua ili kuangalia nini kilicho sahihi ili kusije kukaleta mkanganyiko tena kwamba kamati hii haikushirikisha wananchi. Kwa hiyo ni lini? Ni pale ambapo tu kamati hii itakapokamilisha uthamini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la CSR naomba tu tena niendelee kuelekeza TANAPA. Nakumbuka tulifanya ziara na Mheshimiwa Saashisha katika maeneo ya Hai, lakini tukaangalia kweli kulikuwa kuna uhitaji wa wananchi katika eneo hilo ambalo wanatakiwa wapate CSR. Naomba nielekeze TANAPA tukamilishe ahadi hii kwa wananchi ili tuweze kuwa na mashirikiano mazuri na wananchi waweze kuwa ni sehemu ya uhifadhi kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Emmanuel Cherehani na Mheshimiwa Regina Ndege nimeona.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimuulize Mheshimiwa Waziri kwamba ni lini serikali itakuja kutatua mgogoro uliopo katika halmashauri ya Ushetu pamoja na Kaliua ambao unazidi kuchukua sura mpya, na sasa mpaka wananchi wangu zaidi ya 17 wamekamatwa na kuwekwa ndani bila sababu zozote za msingi. Naomba nipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cherehani mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimuombe pole na nimpe pole Mheshimiwa mbunge, lakini niwaombe pia wananchi wa Ushetu wawe na subra. Tulipanga kwenda kufanya mazungumzo na wananchi, lakini ratiba zikaingiliana. Niwaombe wananchi wa Ushetu wawe wavumilivu. Baada ya bunge hili tutaondoka na mbunge wao kwenda kuzungumza na kutatua changamoto hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kadi ya kliniki ya watoto Mheshimiwa Mwenyekiti, kadi ya kliniki ya watoto ziliboreshwa tangu mwaka 2011 kwa kuzingatia miongozo wa Shirika la Afya Duniani, ambapo maboresho hayo yamezingatia maeneo yasiyoacha hali hatarishi yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo unaelekeza kutumia mbinu za kitabibu kutambua wingi wa damu kwa mtoto bila kumtoboa, na wale wenye dalili za upungufu hupelekwa kwenye vipimo zaidi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Injinia Mwanaisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali namba 1, upungufu wa damu unaotokana na kukosekana madini chuma kunatajwa kuwa chanzo kikuu cha udumavu wa kimo na akili nchini, tatizo ambalo linapelekea taifa kuwa na watu wasioweza kubuni na wasioweza kujifunza. Je, ni nini mkakati wa serikali wa kutatua changamoto hii kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5? Lakini swali langu la pili, tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 47 ya wanawake walio katika umri wa kubeba ujauzito wana tatizo la upungufu wa damu na asilimia 57 kwa wanawake wajawazito mtawalia. Sasa ni nini mkakati wa serikali Wa kuhakikisha kwamba wasichana wanakuwa na damu sahihi ili kuandaliwa kuwa kina mama wenye afya imara na uwezo wa kuhimili kubeba ujauzito?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Injinia Ulega jinsi ambavyo amekuwa akifuatilia afya ya watoto na mama, na nimeona jinsi anavyoshirikiana na wabunge wa mkoa wa Tanga katika kufuatilia mambo hayo katika wilaya za mkoa wa Tanga. Nijibu maswali yake mawili ambayo kimsingi kwa kweli ni kama ni swali moja katika limetenganishwa, lakini ninachoweza kusema kwanza Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan alishazindua mkakati wa lishe wa taifa, na kama mnamkumbuka aliwasainisha wakuu wa mikoa wote kwa ajili ya masuala ya lishe. Na lishe hiyo sio kwa ajili tu ya watoto, ni kwa ajili ya kila mtu, na ambayo kina mama ni sehemu ya wanaotakiwa kufanya hivyo. Maana yake tukizingatia taratibu za lishe hatutakutana na mambo kama haya. Lakini pia kwamba wakina mama sasa ambao wamefika umri ambao ni wa kubeba mimba na ambao wanajitayarisha, tunafikiri waheshimiwa wabunge mtusaidie kwamba swala la kubeba mimba lisiwe swala la dharura. Kama unataka kubeba mimba basi unahitajika kujitayarisha, na tunashauri waweze kufanya kuchukua folic acid. Ukichukua folic acid, tunawashauri watumie vidonge vya folic acid na mambo mengine vitamin. Kimsingi ukijitayarisha namna hiyo hutakutana wakati unabeba mimba una upungufu wa damu. Lakini pia amesema ishu ya kimo, uzito na mambo mengine. Ni kweli kwamba swala hili linasababisha pia udumavu wa akili na inatuletea hasara kubwa kwa sababu lina uhusiano na maendeleo yetu, kwamba tusipozingatia haya tunaenda kuwa na kizazi ambacho hakiwezi kukompiti kwenye soko la ajira, hakiwezi kuwa innovative. Na ndio maana unaweza kushangaa Tanzania tuna profesa mzuri wa uchumi anakuelezea kupata hela, lakini yeye mwenyewe hana hela. Hayo ndio matatizo yanayotokana na mambo kama hayo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Zaitun Swai, nimekuona.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Zaidi ya asilimia 25 ya kina mama ambao wamekwisha jifungua tayari wana upungufu mkubwa wa damu na hivyo kupelekea kuongezeka kwa idadi kubwa ya kina mama waliokwisha jifungua tayari. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali haioni haja sasa ya kuanzisha programu maalum ya kuwafuatilia kina mama hawa na kuwasaidia ili kupunguza idadi ya vifo hivi? Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana naye kwamba wakina mama hawa wanapojifungua wanatakiwa kufuatilia. Ndio maana utaona kina mama akishajifungua kwanza anaenda kliniki akiwa mjamzito, afya yake inafuatiliwa mpaka anapojifungua, lakini anakuwa anaenda kliniki na mtoto wakati wote. Kwa hiyo tutaenda kuendelea kusisitiza kwamba wanapokuja sio tu kumwangalia mtoto na afya ya kina mama iendelee kufuatiliwa, lakini pia niwaombe, hili ni swala la kijamii, naendelea kusisitiza wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kila mtu, swala la lishe na huduma ya mama na mtoto iwe ni ajenda yetu ya kudumu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa, tunaendelea, tunamalizia swali letu la mwisho kwa siku ya leo. Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, sasa aulize swali lake.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa gharama za kutibu ugonjwa wote ni kubwa zaidi kuliko gharama za kinga kupitia chanjo kwa magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari serikali imelifanyia kazi suala hilo kwa kupitia Sheria ya Afya ya Jamii ya mwaka 2009 kifungu cha 19 ambapo inawataka wazazi na walezi kuhakikisha watoto chini ya mwaka mmoja na wajawazito wanapatiwa chanjo ili kuwakinga na magonjwa yanayozuilika na chanjo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutoa wito kwa wazazi, walezi na wajawazito kuhakikisha wanafika vituo vya kutolea huduma za afya ili kupatiwa chanjo.
Mheshimiwa Margaret Sitta.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza kama ifuatavyo.
Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba niiweke wazi. Swali langu lililenga kichaa cha mbwa. Na kwa sababu kwangu mimi Urambo watu 21 waliumwa na mbwa mwaka jana, mwaka 2022. Na kati ya hao 21 walioumwa na mbwa, 12 walifariki. Ndio maana nikauliza swali hili. Je, serikali ina mkakati gani wa kukabiliana na kichaa cha mbwa kwa kushirikiana na wizara zingine? Lakini pia mtu anayeumwa na mbwa mwenye kichaa anatakiwa achomwe sindano 5, na sindano moja ni 30,000. Sindano ya kwanza inabidi alipe 35 kwa sababu ya ile ada ya kujiandikisha. Sasa wengi wanashindwa kulipa 155,000. Je, serikali inasemaje kuhusu kupunguza gharama ya matibabu hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa sababu katika hao wagonjwa wake 21 wengi kabisa amekuwa akija kwangu na akihangaika kuhakikisha wanapata tiba. Lakini nimwambie Mheshimiwa mbunge, sisi na Wizara ya Mifugo tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwanza sio tu kuwepo wa chanjo, uwepo wa tiba kwa ajili watakaokuwa wameumwa, lakini mbwa wetu kuhakikisha wanakuwa wanachanjwa. Na nitumie fursa hii kuwaomba wakuu wa wilaya na wilaya zetu ma-DMO kuhakikisha wanashirikiana na wenzetu kuhakikisha mambwa walioko mtaani wanatafuta solution, lakini pia kuhakikisha wenye mbwa wanakwenda kuchanja mbwa wao. Lakini amezungumzia swala la gharama 155,000. Mheshimiwa Wabunge, ndio maana kila wakati hapa tunakuja na mswada wa bima ya afya kwa wote. Leo hapa nilipokaa kwenye kiti changu hapa nina wabunge zaidi ya watatu. Mmoja anadaiwa milioni 9, mwingine anadaiwa 6 na mwingine milioni 4 na 800,000. Anatakiwa kulipa na wagonjwa wa jimbo lake wameshindwa kulipa. Maana yake ninashukuru tumefanikiwa kuwasaidia wabunge, lakini tunaweza kuwasaidia wangapi? Ndio maana wakati wote tunakusema, tunasisitiza, na nitumie fursa hii kuwaomba wabunge wenzangu, kama tunataka kuondokana na matatizo haya ni lazima wote kwa pamoja tukubaliane kwamba swala la bima ya afya kwa watu wote ni la msingi sana, ili tuweze kuondokana na hilo. Na pia nitumie fursa hii kuwaomba waganga wakuu wa mikoa, kuagiza waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kuwa mtu yeyote akiumwa na mbwa, cha kwanza sisi tunachotaka ni kuokolewa kwa maisha. Wasifikirie hela, wamtibu mtu ndio swala la fedha lifuate. Waache tabia ya kuwanyima watu tiba eti kwa sababu hawana fedha. Pia MSD, niwaagize MSD kwamba kuanzia sasa hatutategemea kusikia hospitali yoyote wamekwenda mgonjwa na hakuna dawa za kusaidia watu walioumwa na mbwa. Tunataka dawa zote za magonjwa ambayo ni sio magonjwa ambayo yanaonekana kila wakati ziwepo, lakini dawa za kichaa cha mbwa ziwepo kwenye kila hospitali na watu wakiumwa wapewe priority ya kutibiwa mapema. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel kwa kumalizia swali letu hilo la mwisho kutoka Wizara ya Afya. Niwashukuru waheshimiwa wabunge wote ambao wanaendelea kujitahidi kuuliza maswali mafupi ya kibunge na mawaziri ambao wanajibu hivyo. Naamini wachache waliobaki wataendelea kujifunza na baadaye tutakuwa na majibu mengi kwa ajili ya maswali yetu ambayo tunayauliza kwa maeneo yetu. Waheshimiwa.